Kuna baadhi ya wizara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimepewa dhamana ya kusimamia maslahi ya vijana, lakini hatuoni uchapaji kazi wao. Na huu kweli tutauzungumza bila kupepesa macho. Waliopewa dhamana, wizara zilizopewa dhamana ya kusimamia maslahi ya vijana wa nchi hii watimize wajibu wao kwa vijana. Hatuoni makongamano ya vijana, hatuoni wakija kutuelezea fursa za vijana, hatuoni wakifanya jambo linalotugusa sisi vijana. Tunawatizama kwa jicho kali kweli kweli. Maana tusipozungumza wataendelea kukaa ofisini na kuzunguka na magari ya serikali. Tunawataka watoke wakazunguke kwa vijana, wajue shida zinazowakumba vijana. Na si umoja wa vijana hatuogopi na hatutaogopa na hatuwezi kuogopa. Mheshimiwa Rais na serikali wametenga fedha. Tunaambiwa kuna mifuko inatoa fedha mara bilioni 2, mara bilioni 3, mara kuna hili. Hizo fedha watuambie zinapatikanaje, vijana wafanye nini ili waweze kupata waende kujiajiri huko. Na kumekuwa na baadhi ya mchwa wanakula kula fedha hizi za vijana. Na sasa hivi tumeshakubaliana, tumekubaliana pale makao makuu tunaunda task force ya kwenda kufanya ukaguzi wa fedha za vijana nchi nzima kupitia halmashauri zote 195 ili tukajue hao vijana wako wapi, waliwezeshwa shilingi ngapi, kwa sababu tuna uhakika kuna fedha hazifiki kwa walengwa ambao ni vijana wenzetu. Kwa hiyo hili jambo tutakwenda kulisimamia, na wakufanya hiyo kazi ni sisi vijana wenyewe, tutakwenda kulifanya. Kama mbwai na iwe nini? Mbwai. Kama noma na iwe noma, potelea mbali.